Mzee Rabani, karibu sana. Shikamoo.
Oh, marahaba bwana Omari, kwema lakini habari za hapa za kazi aise?
Ni njema, lakini pia nakuomba unisamehe tangu ulivyopata ajali. Sikupata kuja kukuona kama unavyojua. Baada ya Madam Sofia kuja kukuona na Boss Kazora, mimi ndo nilibaki hapa kutimiza majukumu ya ofisi na mimi ndo kila kitu kama unavyojua. Utaniwia radhi Mzee Rabani.
Oh, ati sijali, hayo yameshapita aise. Kalikuwa ni kaajali kadogo tu, lakini nishapona, niko vizuri bana. Sawa, tutazungumza baadaye. Ngoja nikamwona bosi kwanza, nikamwone Madam Sofia kwanza huko ndani, na shida naye sana, na amenipigia simu mapema mapema.
Sasa nataka tucheze game. Tucheze gembo kidogo. Nye huku Waswahili mnaita kamari. Nataka tucheze kamari, tuone kile unataka kukula. Unachotaka kukula ndicho na mimi nitakukula hicho hicho, lakini ati tucheze gembo kwanza, turushe coin. Tukitoss coin, tutajua kama utachagua kwa head au kwa mwenge, tutajua chakula unakula nini, na mimi ndo venye hicho nitakula. Sawa?
Hamna. Mi nataka tufumbe macho. Tufumbe macho alafu tuhesabu vidole.
Mimi naona rahisi sana tufanye kitu moja. Twende kwa menyu, tukishaenda kwa menyu tufumbe macho, then tuanze kuscroll. Kila mmoja ashike pahala pake. Alafu tuta count 1 2 3, then tuta open eyes. Tukishafumbua macho ndo tutajua kwamba kila mmoja ati amekamata wapi, ndo hicho chakula ataleteaga kwa tebo yake. Sasa ni vyema sasa ati twende hiyo ya close eyes. Mimi nimeiona ni nzuri sana. Itakuwa nzuri sana, itakuwa mzuri sana hiyo, itanoga sana hiyo.
Haya, umeshinda, umeshinda. Leta mkono, leta mkono tupinge, leta mkono.
Sasa huyo mtoto mbona afiki? Au alienda tuition tena? Maana nilimwambia kwamba leo usiende tuition, uje tuongee basi, na tukakubaliana kwamba tukutane hapa. Sasa mapenzi na vitoto bana, yani ukianza kuvifuatilia vitoto nawe inabidi uwe mtoto. Sasa unaweza ukakuta kimeenda tuition tena kucheza na watoto wenzie huko. Kinazingua, yani kinanisumbua tu hiki. Au kinaogopa labda haya mavazi ya kiaskari, labda kinaogopa. Sasa hapa inabidi nifanye kitu kimoja, niende nikienda kituo cha polisi kule nikazungumze na babake mdogo, nione kama anaweza kaikubali hiyo ofa. Nimwambie bana, fanya mpango basi mimi nimuoe basi huyu mwanao, huyu mtoto wa kakaako, alafu mi nitakutoa, utakuwa huru na utaishi vizuri, utakaa vizuri tu, nitakupa pasenti fulani, nitakupa mahali na kila kitu. Nije nikaongee naye baba mdogo wake, labda pengine akikishauri, labda kinaweza kikarejea kwenye ubongo wake.
Hivi huyu mzee hilo jeuri analitoa wapi la kuniambia hivyo mimi? Sasa hivi ananijibu anavyojisikia yeye. Kashasahau mimi ni nani, nimemtoa wapi, nimemtoa mbali sana. Nani yuko nyuma yake? Nani yuko nyuma yake jamani? Nachanganyikiwa, kichwa changu kinaniuma. Na ni kwa nini kichwa changu kiume? Huku nguvu ninazo, uwezo ninao. Sasa kinachotakiwa nimpe uhuru huyu mzee ili nifuatilie kwa umakini, nijue nani yuko nyuma yake ili nimshughulikie. Siogopi kwenda jela, siogopi kwenda jela, ni bora niende jela, lakini nimeshamshughulikia mpumbavu anayempa kiburi mme wangu. Mme wangu nimemtoa mbali sana, alikuwa na maisha magumu, mimi nimemsaidia. Sasa hivi tumeanza kuwa na maisha mazuri, anaanza kubadilika kweli. Siwezi kukubali, bora nikaozee jela, bora nikaozee jela.
Shemeji, chama kanza, habari za mida bana. Mbona una furaha hivyo shemeji yangu? Tatizo ni nini? Maana sio kawaida yako na kuona Unaimbaimba tu peke yako. Nilikuwa huko nje nikashangaa, shemeji yangu ana furaha gani? Imetoka wapi hii? Niambie siri ya mafanikio yako shemeji yangu.
Furaha yangu mimi, walikuwa wanajifanya wana pesa, sasa wako mbaloni. Nina furaha sana jamani, acha leo nishangilie, yanajisi mwepesi.
Sasa wewe akifungwa mwingine, wewe unafurahia, wewe unapata furaha gani sasa? Lakini shemeji yangu, hiyo ni tabia nzuri kweli. Mwenzako anafungwa yuko Segerea, wewe unaanza kufurahia tena. Lakini hiyo roho mbaya hiyo sio nzuri hiyo. Ila kwa kweli na wewe, wewe ni mwiba sana wewe. Mimi lazima nikwambiage tu kweli. Shemeji yangu, hapo kaka yangu kwa kweli. Alilamba galasa, yani alilamba galasa kabisa. Yani wewe sio mtu mzuri wewe, ni mtu mbaya mno. Sasa wewe unafurahia ndugu zako wanafungwa hata kama huwajui. Hiyo ni mbaya sana wewe, mbaya sana, sio mtu mzuri wewe.
Nitolee shamba wako hapa, mtu mwenyewe wa kijijini unaniletea usukuma usukuma wako hapa. Pumbavu. Acha mimi nishangilie, acha mimi nifurahie jamani, nina raha sana leo, usiniondolee mudi yangu.
Yaani ahena kwa kweli kaka yangu, hii ulichomwa kabisa. Hili ni mwanamke hili. Takuilaga njoo wewe kijijini. Sasa unapenda mwanamke ya mjini, angalia sasa. Hivi linaweza likakuchomea utambi na wewe hata ukafungwa kabisa hili. Li mwanamke hili linapenda kuona wenzake wanaharibikiwa. Hili mwanamke libaya sana hili. Yaani kwanza li roho lina roho mbaya mno hili. Lijinga lijinga tu. Eti inaniambia usukuma usukuma. Sasa usukuma tonge si ni wa kwangu. Ila mimi sina roho yangu nzuri tu. Sasa wewe unafurahia wenzako waende kanyampasira. Lijinga kabisa hili. Yaani kaka hena hautuna nkima gete. Hauna mke kabisa hapa, hauna mke. Mama, mbona mapema mapema hivi? Kulikoni? Kuna nini kwani mama? Mbona mapema hivi? Na sio kawaida yako kuamka mapema hii.
Ni kweli mwanangu, nimeamka mapema. Nataka nirudi nyumbani. Kama unavyojua, naishi na watoto wa wadogo zako, na kwa hali ulionayo hauwezi ukaishi nao hapa. Nataka nirudi mwanangu. Na kingine kilichonileta hapa kimeshindikana. Siwezi kubadilisha chochote mwanangu. Acha tu nirudi nyumbani. Na kingine, nataka nikusihi mwanangu. Naomba achana na mambo ya Sofia. Mwanangu, sasa hivi hata kiuchumi umeshuka sana. Wewe hata huwazi kazi, unamwaza Sofia. Sofia mwenzio ana maisha yake mazuri, ana ofisi yake, anafanya kazi. Sidhani hata kama siku moja, hata dakika moja ashawahi kukuwaza wewe. Lakini wewe kucha mzima Sofia, ukilala Sofia, mwanangu utakuwa mwehu. Mwanangu utawehuka. Hivi unafikiri wale wehu wote wa mtaani walianzaje? Sasa mwanangu, nakuona unakoelekea unaenda kupotea. Naomba ubadilike. Uwe ni mtu mzima. Uliyataka mwenyewe. Mimi naondoka.
Sasa mama na wewe una mambo gani sasa haya mama? Mama, mambo gani sasa haya? Sasa na wewe mama unaniacha hapa, mimi nibaki na nani sasa? Nibaki mwenyewe tu. Mbona kama mnanibadilikia? Mbona kama mmebadilika jamani? Mbona kipindi cha nyuma hamkuwa hivi? Mbona kipindi cha nyuma hamkuwa hivi jamani? Yaani karibia kila mtu kawa Yuda Iskariote yani. Kila mtu kawa msaliti. Sio mama, sio Sofia, sio Nshomile, sio ndugu zangu. Sasa mimi ni nani sasa jamani? Au mnanifanyia makusudi? Mshaelewana, mnanifanyia makusudi. Mimi ni nani na mnataka nifanyeje? Au mnataka nife? Mnataka nife na wauliza mama. Hivi mama wewe ni wa kunifanyia hivi kweli? Wewe mama ni wa kuondoka kipindi hiki kweli? Umeshindwa kuvuta subira, hata hujaonana na Sofia mwenyewe. Umeonana tu na mama yake na Sofia. Sofia hata hujaonana naye. Kwa nini usingeenda hata kuonana na Sofia angalau mama? Vuta subira basi mama. Mama kaa kidogo. Kaa kidogo. Mbona haya yanazungumzika? Mbona haya yanaongeleka mama yangu?
Karibu sana mzee Rabani, karibu, karibu uketi.
Oh, ati asante sana. Asante Madam Sofia shemeji yangu. Sasa ati nimekuja nimeona niitikie wito wako, maana umeniita wakati ambao pia bosi Kazura alikuwa amenipa majukumu ya kufanya ambayo ni majukumu ya muhimu sana. Lakini simu yako ikawa ni bora tena kuliko chochote kile.
Nimeona sasa nije bora nikusikilize angalau ili nikiendelee na majukumu alionipa bosi Kazora ehe. Eti zamani lakini.
Na mimi nimekuitia jukumu hilo hilo alilokupa Kazora.
Ah, kiaje yani? Ati sijakuelewa. Umenitia jukumu hilo hilo. Yani nieleweshe ati sijakuelewa. Kiaje kiaje?
Nahitaji huyo mtu usimfuatilie, aliyekupa Kazora umfuatilie tafadhali. Nahitaji hivyo.
Ah, ati nini? Nisimfuatilie? Kiaje? Ah, ah. Madam, mbona sikuelewi? Madam, unamaanisha nini madam?